Kuja kumkaribisha bestman wake ambaye yeye bestman huyu ndiye atakayeenda naye sasa kwenda kulikamilisha hili. Ila hujatuambia bwana, shughuli itafanyika wapi?
Uwanja wa Taifa.
Watu waendelee kutufuatilia na uzuri sasa hivi watatufuata kwa kasi, habari watazipata kwa urahisi zaidi kwa sababu watakuwa wamehamia Airtel.
Naam. Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu soiba wangu, mshenga wangu, bestman wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel.
Naam.
Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa Mshenga, kwa bestman.
Bestman.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa Bestman.
msimtaje atokee.
Tumtaje, utamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Tusimtaje, tusimtaje.
Bestman, makofi mengi kwake. Bestman ni huyu hapa. Bonge la baba tolu kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Libwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Wozo Bestman.
Makofi kwa Bestman.
Makofi mengi sana kwa Bestman. Karibu sana baba Bestman.
Say, jambo ni zito ile.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma.
Okay.
Wanasema kama shuzi limepata mjambaji na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja kujitambulisha. Shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Usio na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man. Kama mtaona mimi sifai, basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa, super
Super.
Super 4G.
4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela, hatari hiyo mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tupu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa Mshenga Bestman huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwa, hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana.
Na kushawishi uhamie.
Tumehamia.
Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi nikiwa na bwana harusi.
Leo. Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe.
Sawa.
Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa manake wanasema ukioa umeoa. Manake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki. Huku ulipohamia.
Lakini nataka Hapa zito.
Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Kwa speed ya 4G.
Eh?
Yaani kidogo tuambie muda maongezi huo.
Eh?
SMS hizo.
Eh?
Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji.
Eh.
Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download faster, una upload faster.
Hatari. Hatari baba.
Bado wewe na best man wako naomba mkakae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Eh. Njoo, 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 Joti. Njoo, njoo. Sijakuzoea hivyo. Kwenye kuondoka. Sijakuzoea hivyo.
Maana kama nataka kurusha maneno nataka nirushe maneno. Kumbe nataka nifanye vitendo.
Hamna, sijakuzoea kwenye kuondoka.
Sawa.
Eh.
Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana safi.
Asante.
Makofi kwake Joti.
Makofi mengi sana kwake.
Hiyo ndio style ya Super 4G.
4G.